Well, cha msingi cha kujua ni kwamba kiuhalisia ukiona chapa kama ya Leonardo, I mean Ndaro, ukiona TX Dula, ukimuona Mtumishi Obama, ukamuona niseme ni Chad Talent. Yani ukiona hizi chapa alafu ukaiona Cheka Tu. Yani naomba nikukumbushe tu kitu kimoja. Ukiona Cheka Tu umeiona tasnia ya comedy Tanzania. Yani ukiona tu Cheka Tu sehemu, ujue umeona tasnia ya comedy Tanzania. Sasa huwezi kuipata tasnia ya comedy kizembe. Lazima utakuwa umespend. Well, kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo tumepata uzima mwingine na kuingia kwenye majukumu yetu ya kila siku. Nipende kuwashukuru waandishi wa habari ambao mnafanya kazi na sisi bega kwa bega kuhakikisha kila jambo letu ambalo tunahitaji lifike katika jamii linafika kwa wakati na linafika kwa usahihi. Moja ya jambo ambalo ni kubwa sana Tanzania kwa sasa ni kwamba sanaa imekuwa sehemu ya kutoa ajira. Sanaa kutoa ajira haiwezi kutoa ajira peke yake ikiwa sanaa kama sanaa. Lazima ipate wadau wengine ambao wanaiwezesha hiyo sanaa kutoa ajira kwa ukubwa zaidi. Tunaposema kutoa ajira kwa ukubwa zaidi ni kwamba kutoka kwenye kupata shilingi 10 mtu apate shilingi 50 mpaka 100 na kuendelea. Kwa nini nimeanza na swala la kuongelea ajira? Kwa sababu vijana wote unaowaona kwenye mabango leo hapa ni vijana ambao wameamini comedy kama sehemu ya ajira yao. Cheka Tu ni chapa kubwa sana ukiisikia. Kwa hiyo inapokuwa imeshikilia jambo, haishiki jambo dogo, haishiki jambo la kizembe. Unajua maisha yalivyo yenyewe ni kubashiri. Unapolala unabashiri kuamka kwa sababu huna uhakika 100%. Lakini sasa kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye maisha yetu hatuya consider kama kubashiri, lakini kimsingi tunaishi katika ulimwengu huu hapo. Unajua mtu akwambia hili ni simba, ogopa sana. Simba ndo mnyama pekee ambaye ni kwa size anaweza asilingane na wanyama wengine, lakini kwa spidi, uwezo, nguvu, mamlaka anawazidi wanyama wote unaowajua wewe. Wawe wakubwa, wawe warefu, wawe wapana, wawe mbamba, wawe wanene, lakini ukiongelea simba unamuongelea mtu ambaye anaweza katikisa wanyama wote msituni. Huku ndiko vijana ambako tunaona wanajituma na wanahitaji kushikwa mkono na kusaidiwa na kuongezewa nguvu ambayo tayari wameshaionyesha wanayo. Hawajaja kizembe kwa sababu hata setup ya event yenyewe unaiona ndugu yangu. Wewe hamna mtu, wewe niambie, comedy ipi, stand up comedy ipi umewahi kuhudhuria ina setup ya namna hii? It has been spent some money to make sure we accommodate these comedians, to make sure we actually we meet the value ambayo wanayo hao comedians ambao tunawasema. We meet the value ambayo platform inayo.
Kwa hiyo katika maandalizi tuko na Cheka Tu ambao wanafanya Cheka Tu Leon Bet Edition ambao tutakuwa na karibia wachekeshaji zaidi ya 14. Lakini pia tutakuwa na msanii Maua Sama ambao atazindua EP yake kwa leo na atafanya live performance. Kwa hiyo tegemeeni show kubwa, tegemeeni mambo mazuri na mje kwa wingi. Kwa show ilivyo tulivyoandaa the event, of course kutakuwa kuna kiingilio, lakini kutakuwa kuna wageni waalikwa, waigizaji wa filamu wa Bongo Movie ambao pia tunashirikiana nao kwa ukaribu, na wenyewe watakuwa wamealikwa, lakini pia kutakuwa kuna VIP invitees wa kutoka Cheka Tu. Lakini pia ili tusiunyime umma nafasi pia ya kuja kuattend event kubwa, kuna tickets zitauzwa ambayo ni gharama nafuu. Kutakuwa kuna VIP tickets za shilingi 50,000 na nyingine regular zitakuwa ni shilingi 20,000.
We are, you know, gambling sometimes is termed as a complicated word, but what we are bringing is burudani. We are bringing entertainment to people. And with USSD, we're going to be able to target also the population that doesn't have internet. As you know, in Tanzania, 1/3 of the country has access to internet, which means that 2/3 doesn't have access to internet. How do we access those people countrywide? By launching USSD. So just bear with me like a couple of months, and we're going to have these new features that only a couple of competitors have, and I'm pretty sure it's going to be amazing. That's something I'm cooking. If you check and dig my background, I worked at the Rwanda Football Federation. I also work in Tanzania, but I won't mention the name for you today. I work also in Kenya, I work in Cameroon in football. I also have a master in management and law of sport with FIFA, on top of other degrees. So definitely I've talked to the management and I told them it will be nice at some point that we sponsor a club.
Or we own a club, or we do something. But definitely, yes, we're going to give back to the community, what you call corporate social responsibility. So yes. But now, since we are starting, we are investing a lot. We are investing in human resources. We are investing in infrastructures. But at some point, yes, it will be nice for me personally, to be back to football and for the company to either sponsor or just like manage directly a football club.